No rompe la muerta.
Yes.
Hay niveles para todo en esta vía.
Basi wanasema bendera chuma, mlingoti chuma, na sisi ndo wakali wa kazi hizi. Yes.
Nuevo ni una
Inamaanisha kwamba sisi ndo wakali wa kazi hizi, ndio maana vile ambavyo wanavyovitupa kwa dharau, sisi tunavyokota kwa thamani sana, kwa sababu huwa hawajui wametupa nini.
Go no
Baadaye wanashangaa ndio silaha inayowazuru wenyewe.
cara, Gaspar Noé. Tono
Sasa niko na James Madividi tena, mwite Supplies Super Brand, baba la shughuli kutoka Mbeya pale, Kabwe Mtazama mkabala kabisa na benki NMB. Yes, ndipo alipo mkali bwana James Madividi.
Dolce Vita.
Kujipatia na pia kuzomba mzigo wa kutosha. Ukiwa na flash unasomba, lakini ukiwa na memory card pia unachukua, lakini pia unaweza ukapata CD ambayo iko full compact. Movie za aina zote zinapatikana pale za mataifa yote.
hips. I got a grip for.
Sasa lile jumba siku hizi limebadilika kidogo mazingira. Najua nyuma tuliuza CD mpaka kwa gari pale nje na Noah. Kwa hiyo ilikuwa yote ni kutengenezea mazingira we mteja, ili ukiingia ndani kwanza upate huduma, lakini pia uweze kurelax kwa sababu tunahudumia watu wengi.
Get it fresh, you get this work right when you come in town.
Lakini usisahau kwamba kuanzia sasa siku za Alhamisi kunakuwa na ofa za single tatu za moto.
Queen, don't bring no, you got fit.
Tunaanza kuanzia wiki hii. Tuna ofa ya single tatu za moto. Yaani hii Alhamisi ya pili katika mwezi Disemba ndo Alhamisi ya kwanza kabisa tunaanza kupiga tatu za moto kila Alhamisi.
No rompe.
Sasa unangoja nini? Sasa ni kusi hapo ulipo umepatia kabisa. Katika sehemu ya kwanza kabisa. Yes. Haya, tuko na mzigo safi huu wanaoita Fighting Butterfly. Yes. Katika sehemu ya kwanza kabisa. Ukumbuke Kariakoo ndiko ambako tuko, mtaa wa Grey na Masasi, katika lile jengo la Augusta, lakini pia ni chumba cha mwisho kabisa mkono wa kulia kama unazama ndani. Hapo ndiko ambako moto umewaka. Kwa wakazi wa Dar es Salaam mtakiwa kufika Kariakoo pale mtaa wa Grey. Picha inaanza, kuna kipepeo ambaye ndio butterfly mwenyewe alikuwa akizunguka katika eneo la vita. Lakini wakati huu kuna watu wengi sana walikwisha kupoteza maisha yao. Siku za random fire kama hizi ni siku ambako Israeli anakuwa hayupo mbali na maeneo, kwa hiyo huwa anaokota roho hizi. Lakini wakati siku hii ilipoweza kutokea ya siku ya vita, nyuma kidogo kuna siku ambayo ilitokea, ni siku ya ulingo, ambayo ilisababisha huyu aliyoko leo vitani aende ulingoni, aliyoko ulingoni aende vitani. Ina maana huu ulingo ndo ulimsababisha huyu jamaa akaenda vitani. Sababu ni nini? Mimi na wote hatujui. Mashine hii hapa hasa, huu ndio moto bati mzee. Ukumbuke tumerudi katika zile enzi za tatu za moto. Wakazi wa Dar es Salaam tutakutana Kariakoo Jumatatu. Ukumbuke moto ushawaka tayari, yani umewashwa alafu ukawaka. Basi picha yetu nzuri safi tamu kabisa inaanzia shuleni. Kuna mwanafunzi mmoja anachelewaga shule, ananikumbusha enzi zangu huyu. Sasa amenyemelea mwalimu anaandika ubaoni. Aliposhtuliwa anashtuka kama ndo anatoka.
高若飞，
Anaulizwa, Garafoi unaenda wapi? Rudi ndani. Lakini jamaa ndo alikuwa amekuja. Kwa hiyo wanafunzi, fungeni mfungo. Maisha hiyo. Sasa teacher anamwambia rudi kwenye kiti. Kumbe jomba amekwepa adhabu. Haka katoto ni kajanja.
我希望你们每一位
Nafikiri kila mmoja kati yenu yani anahitaji kuweza kuelewa au kulandana na somo ambalo linafundishwa hapa.
自己与众能力。
Ila huyu mwalimu ana kibatani fulani cha butterfly.
男生
Yani ni kama kaurembo, sometime nikakufungia nywele.
是
Sasa mwanafunzi ambaye anaitwa Gawa aliyochelewa shule alikipenda sana kile kibatani, yani kile kibutterfly, mpaka kabidi ampende na mwalimu mwenyewe. Akaanza kumfuatilia huyu teacher. Asema ufara ni mzuri, lakini kile kibatani ni kizuri zaidi. Pamoja na uzuri wa mwalimu unachangia. Lakini mpigaji wa hichi kinanda, kuna mtu anamwaza aliwahi kufiaga vitani.
学校要举行亲子运动会，
Sasa dogo anawaza siku after ije uje na baba yako.
我不参加。
Sema mimi sina baba. Aliambiwa siku inayofuata ije aje na baba yake hapa shuleni. Lakini Anasema bwana, kikombe kingine tucheze mchezo. Amini usiamini.
来来来来，
Bwana mdogo amerudi shule, babake ni huyu.
看你滑
Oh, niambie babake anaitwa Gao. Sasa namuitaga mzee Gao.
高
Ambaye uso wako umekuwa mwekundu, utakuwa umefungwa mchezo, yani mchezo ni wa kunywa pombe, ukikosea unakunywa wewe. Muite baba. Asema huyu nitamuitaje baba dingi limechoka namna hii. Huyu ndo babake na udogo.
从今以后，
Kama huwezi kumuita baba yako basi niite mimi baba. Come on. Usione sisi wazee ukafikiri tunakuogopa.
爆火
Wakacheza mchezo pale fiti. Ah, umeliwa. Kunywa. Basi dogo amerudi kutoka shule.
七夕云飞扬，
Yaani hapa pamoja na ujanja wangu wote nilopitia maeneo yote ya boda vitani. Haya kuna maneno huwa wanapenda kuongea, ni maneno yao.
让你们看样。
Hebu nikuoneshe kitu leo, naye kitu leo. Kumbe aliiba bwana kile kinini? Kile kibutterfly. Anasema hii ni butterfly. Mzee alipotizama hii butterfly babake na Gao ni kama anaijua. Ilimrudisha kidogo kumbukumbu enzi za ujana wake. Anaambia kaka, mzigo umetoa wapi? Kamzigo kalimkumbuka enzi za ulingo. Kulikuwa kuna shughuli zilikuwa inatokeaga miaka hiyo. Aka kamzigo umekatoa wapi mtoto? Baba amereact.
告诉我哪里？
Niambie. Umetoa wapi?
啊！
Ah, kikweli ngoja niotee.
你猜，
Usibunie, niambie umetoa wapi? Dinge kamnyonga dogo. Kamkalisha. Takupiga ngumi wewe. Niambie umetoa wapi ngoma?
俺傻子吗？
Umetoa wapi?
哎，怎么拿来的？
Sema. Umetoa wapi? Akachukua kamzigo kake.
我偷的。
Nimeiba. Mbata.
小孩子别
Pumbavu, usimpige mtoto mzee.
谁的？
Nakuuliza niambie umetoa wapi hicho kimzigo?
偷谁的？
Issue ni huo mzigo, nani uliomuibia, ni nani mwenyewe? Anaambia wapi alikonisti wewe? Wewe sio baba yangu, baba mlevi namna hiyo. Kwanza umezeeka. Naenda kumtafuta baba yangu mimi. Rufei Gao akaondoka. Akamwacha babake mzee Gao ndo akaachwa hapa. Rufei akawa ametoka nje akiwa amechukia sana, maana huwa ndugu zake yani rafiki zake wanamuitaga yatima, hawezi kuwa na baba mzee hivi na yeye ana umri mdogo. Lakini bwana mdogo alipotoka nje kidogo ya nyumba yao, wakati anakwenda kumtafuta baba yake wa kweli, Mungu alitaka kumweka sawa huyu chali akili yake. Unajua watoto wanaweza kuwalaumu wazee wao, lakini huwezi kujua wale wazee nyuma kuna nini kimepitia mpaka anafika uzee ndo anapata mtoto. Bwana mdogo kuna kipepeo alitoka kwenye ile engo ya butterfly au ile pini ya butterfly, akajikuta anamfuata yule kipepeo. Sasa huyu kipepeo akamhamisha bwana mdogo ulimwengu, akamrudisha katika miaka ya nyuma, enzi za ujana wa baba yake. Yaani Mungu sasa anamjenga ili kumwelekeza kwamba mtu yoyote ambaye amekuleta duniani anastahili kuwa baba yako, basi apewe heshima ya ubaba. Hadithi ilianza hivi. Dogo alijikuta yuko kwenye jumba la kikamanda, yani kama vile hekalu la kijeshi namna hii. Yani lijumba ambalo wanajeshi ndo wanahusika, yani wanajeshi peke yao ndo wako kwenye jumba kama hilo. Basi inaonekana siku ya leo kulikuwa kama kuna sherehe zinazoendelea. Anasema kila mtu ana majukumu, na majukumu ya mwanaume ni mambo ya nchi. Wanaume husimamia mambo ya nchi. Kila mwanaume ana majukumu, na majukumu yao hatima yake ni nchi. Sasa udogo mambo yake haya kama kawaida, tangu alivyoanza kwa mwalimu kule, lakini na huku pia anaanza kuvizia kamdada aka anakaangalia. Lakini wakati huu hapa hapa ndani ya jeshi kuna kijana mmoja naye pia ni soja. Anakuja wakati siku ya leo kulikuwa kuna sherehe za kijeshi. Kila mtu ana content zake ndani ya jeshi. Huyu bwana anaitwa Jason. Ni mtu maarufu sana katika hii himaya ya kijeshi. Waandishi wa habari walikuja katika kumhoji sasa kumtaka kumjua.
Thank you.
Asante.
回国参加这次运动。
Anasema tumesikia umerudi kwenye nchi kwa sababu ya mambo ya mchezo.
我是来看。
Ah, unafikiri niko hapa kwa ajili ya warembo? Huyu jamaa ni bondia wa kijeshi kama yule,
来，
Wrong.
yani kama alivyo bondia wa kijeshi
那样。
kama Kidunda vile. Kuna bondia wa jeshi hapa anaitwa Kidunda, anawakilisha taifa.
陈老师。
Sasa anamuita Miss Cheni, anamfananisha huyu na yule wa kule duniani.
老师，
Mimi sio Cheni, naitwa Miss Yang.
啊
Aha. Amefanana hivyo hivyo yule alimuibiaga nini? Kile nini? Kile kibutterfly. Anamwambia mimi Rufei umenisahau?
小若飞，唱歌吗？
Rufei, unajua kuimba?
啊！
Ah. Huyu dada kazi yake ni kuimba hapa jeshini. Anaburudisha.
Anasema Miss Yang ni mzuri kama yule butterfly wangu nilimwacha kule. Hakika mtoto huyu ni amazing kabisa.
带我来到
Ni mzuri, ndio maana nimeletwa hapa nije nione warembo jinsi walivyo wazuri.
杨老师变的蝴蝶
Kwa nini huyu bibie amefanana vile vile na yule butterfly wangu wa kule duniani,
一样的。
我
naye akipuliza inatoka kipepeo?
英雄吧，
Sasa hapa tunaweza tukapata majibu kwa nini mzee alimpiga yule mtoto kofi.
唱，
Twende mbele, majibu yako hapa.
看来
Binti akasema huyu butterfly aende kwa shujaa.
中的英雄。
Shujaa ni huyu Raida. Sasa ghafla butterfly huyu akanyakuliwa na huyu bondia wa jeshi.
还我的蝴蝶！
Nirudishie tafadhali.
Think this lady here would want to follow a man.
Anasema huyu bibie amempatia msela ambaye ni hero. Sasa onesha uhero wako basi. Takumchukua kapishwa.
Him.
Mrudishie.
It belongs to the hero.
Ni mali ya shujaa.
Oh,
Hero.
that's the man you're looking at right now.
Sasa tuone mwanaume anaonekana hapa ni nani.
Handicapped fella.
Katika hii KFL alipigwa 1-0. Huyu jamaa kumbuka ni bondia, kwa hiyo michezo ya ngumi usimjaribu. Na sio bondia tu wa ngumi za mkononi, anapiga michezo yote. Alimchukua ile butterfly akamhifadhi, maana anampendaga umanzi balaa. Huu mchezo ghafla ukaingiliwa. Kuna mtu naye akaingia hapa chapo afu akamweka jamaa chini ya ulinzi. Wafuasi wake wakajikuta wote wamewekwa chini ya ulinzi na bastola ikakaa kichwani. Kumbuka hapa tuko jeshini, kwa hiyo haya ni mambo ya kijeshi, tuyaache jeshini. Anajaribu kujichomoa. Ambia se, kuwa makini nitakupiga risasi brother. Nimekwambia rudisha huyo kipepeo kwa ulipomtoa. Hata kumuona sura huyo mtu alishindwa. Kila akajigeuza anakuta yuko chini ya ulinzi. Sasa anaambia sikia. Umesikia sauti ya chuma hiyo?
开这么大玩笑。
Ame alikuwa anafanya utani bwana. Huyu jamaa alijua anakufa. Rudisha. Akaingiza mkono mfukoni ili arudishe huyo kipepeo. Lakini hata yeye aliamua kumminya yule kipepeo akamuua. Kwa hiyo kipepeo huyu akawa amekufa.
Over.
Ambaye bana amekufa. Basi huyu mtu hakuwa na haja kuendelea kumweka chini ya ulinzi. Anageuka anakuta hayupo. He? Wanamuita Lone Dragon. Lone Dragon, Lone Dragon. Sasa huyu bondia akaingia wivu. Ni kidume gani huyu ameweza kuniweka chini ya ulinzi na simuone sura? Ni nani huyu? Sasa shughuli bado ni mbichi, ni mbivu, itajulikania mbele huko. Lakini kumbuka ni sehemu ya kwanza. Jomba anatamani kumuona huyo kidume. Ni kidume wa aina gani huyo ambaye ameweza kumtuliza yeye na asifanikiwe, pamoja na umashawati wake, skills na ubondia na makiki yake yote amewekwa chini ya ulinzi kimya na hajafanya kitu chochote. Sasa twende katika sehemu ya pili. Ngoma hii hapa, One It's a Fighting and Butterfly. Sasa tunaunganisha pale pale tulipoishia, tunaunganisha kidude baba. Uko na Papa Simba Fernando, ni DJ mjukuu mwanambamba du sauti ya Tanzania. Episodi ya pili hii hapa. Twende kazi.